Karibu tena. Sasa tuangazie taarifa ya kutamausha ambapo wanafunzi sita wa shule upili ya wavulana ya St Teresa's Bikeke, kaunti ya Trans Nzoia, wamehusika kwenye ajali mbaya eneo la Village Inn kwenye barabara kuu ya Kitale-Eldoret, ajali iliyohusisha trela, tuktuk na baiskeli. Ni taarifa anaangazia Mike Muskoyo.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, tuktuk iliyokuwa ikitokea upande wa Eldoret ilikuwa imewabeba wanafunzi sita wa shule ya upili ya wavulana ya St Teresa's Bikeke waliokuwa wanaelekea nyumbani kwa likizo fupi ya muhula wa pili. Ilimgonga kijana mmoja aliyekuwa kwenye baiskeli na kisha kukosa mwelekeo na kugongana ana kwa ana na trela iliyokuwa inatokea upande wa Kitale.
Jamaa wa tuktuk akatokea akiteremka hii mteremko na kulikuwa na jamaa wa baiskeli mbele yake. Huyu jamaa wa tuktuk kujaribu kupigia huyu jamaa honi, lakini huyu jamaa pia ni kama hakukuwa na brake kwa baiskeli. So jamaa wa tuktuk alibaki tu lazima amsongee, na vile alijaribu kumsongea to the left, to the right, ni kama watu walikuwa kwa tuktuk hiyo uzito ililalia tuktuk pande hiyo, so ikaenda to the oncoming, na oncoming kulikuwa na hiyo trailer inakuja.
Then ikawa mtu wa tukutuku amefunga ile tukutuku, amefunga brake emergency, then akarushwa kwa lori. That is what I saw, but ninaona kama cause wa hii accident ni kijana mwenye alitoka huko.
Taarifa za ajali hiyo zilisambazwa kwa haraka kwa usimamizi wa shule hiyo kupitia matron wa shule jirani ya wasichana ya St Teresa's ambaye ameelezea kusikitishwa kwake na masaibu yaliyowakumba wanafunzi hao.
Around 10, I received a call from one of the chairs informing me of an accident at Village Inn to inform the school, my neighboring school, which is St. Teresa's Bikeke Boys. I rushed to the school to reach out for the principal, and fortunately, reaching at the gate, I found the deputy principal leaving the gate. So I took a motorbike to very fast reach this place. When I reached here, I was so saddened, I was so shocked. Parents are very happy to receive their boys at home because of for the half-term break, but it's so unfortunate that now the boys are in the hospitals.
Wenyeji wanasema ajali hiyo si ya kwanza eneo hilo na kutaka Wizara ya Uchukuzi kukarabati barabara hiyo kuu kutoka Eldoret hadi Kitale ili kuzuia maafa zaidi.
Hii barabara yetu ni ndogo sana. Kila mwaka serikali inasema imetenga pesa ya kujenga barabara, hatuoni barabara ikipanuliwa. Hebu angalie barabara uone vile barabara ni ndogo. Huyu Kipchumba Murkomen, huyo CS wa barabara, tafadhali penye huko unanisikia, tafadhali sisi wakaaji wa Trans Nzoia, hii barabara ni ndogo. Kila wakati wanafunzi wakienda likizo fupi wanapata ajali. Sisi wa pikipiki tukipita kwa hii barabara, trela ikipita kihuti tu kidogo hivi tumeanguka. Kwa hivyo kando tunashindwa tunaenda, barabara ni ndogo.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi Trans Nzoia Magharibi Patrick Gaitirira amehoji kuwa kijana huyo aliyekuwa kwenye baiskeli aliaga dunia papo hapo, huku wanafunzi sita waliokuwa kwenye tuktuk na dereva wakiendelea kutibiwa kwenye hospitali ya Level 4 mjini Kitale.
The pedal cyclist joined the road without due care, and unfortunately the tuk-tuk that was coming from Eldoret general direction hit him and he died on the spot. However, there was an incoming trailer from Kitale to Eldoret that hit the tuk-tuk. Within the tuk-tuk, 4 people were seriously injured and 3 of them had minor injuries, and they were rushed to County Referral Hospital here in Kitale.
Mike Muskoyo, West TV kutoka Village Inn, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.